Waende.
Hey, guys, nakwambia maombi ambayo nilikuwa nayaomba usiku na mchana, nikiomba wananchi twende turegister kama wapiga kura, Mungu ameanza kukumbuka nchi yake. William Ruto anaingia wapi? Anaingia wapi? I don't know kama macho yangu ndio iko na shida ama nini, nataka pia ujionee. Yaani unajua William Ruto alikuwa anafikiria kwamba vijana wataamka then watazimika, na most of them hawana IDs, hawataenda kuregister kama wapiga kura. Hivyo ndo William Ruto alikuwa anajua, na most of his sycophants, wengi wao wamekuwa wakisema kwamba tutaiba kura, tutajaza. Watajazia wapi? Mimi nauliza William Ruto anaingia wapi? Kwa hii video I don't want you to swipe up. You are going to be shocked. Yani Gen Zs, yani vijana wameamua enough is enough. Huwezi tufikisha place umetufikisha tena. 2027 hatukubali. Yani nakwambia mambo yamechemuka. Unajua William Ruto alikuwa ameplan kwamba atatumia goons 2027 ili kuja ku intervene pale kwa polling center. Unajua goons wakiingia pale watasumbua hao wazee, watakuwa wanawa convince pigia huyu. Unajua wazee kazi yao wataambiwa tufanya hivi na anafanya hivi. Sasa vijana wameamka, hata wa goons wenyewe wameona hapana, shilingi 1,000 itanisaidia. Sasa ni wakati wa kukomboa nchi yetu. Wameturn against President William Samoei Arap Ruto, nakwambia. Na ndio maana hata tunaarifiwa William Samoei Arap Ruto's close men pia wanampimia venye tunaongea saa hii. Sasa nataka ujionee venye vijana wameamua sasa. Unajua inaenda kufika mahali ukishindwa hata kwenda kuregister kama mpiga kura hauna nini, itafika mahali sasa tusaidiane. Unaona guys, tusaidiane sasa, mtu afike pale aregister kama mpiga kura, then wakati wa kuvote to make sure tunasaidiana tena, tunafikishana pale. Nakwambia hiyo siku ya kupiga kura itafika mahali sasa itabidi tusaidiane. Wale ambao hawajaregister kama wapiga kura tuwasaidie. Unaona guys, na ile siku ya kupiga kura to make sure tena tumewasaidia wafike pale. Hey, sasa you are going to be shocked kwa hii video, wakati hata IEBC wenyewe wamekuja realizing that vijana wametoka nje, wameamua kwenda kuregister kama wapiga kura. Nakwambia kumechemka, na nataka usikie venye vijana wenyewe wamedeclare. Unajua hata place William Ruto ako saa hii ako na wasiwasi, yani hana amani. Ensure mmenilike tafadhali ili fikie watu wengi. Asanteni sana wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Guys, nataka usikie vizuri venye Gen Z wameamua hawataenda kutumika tena kama goons, kununuliwa na 1,000, then wananchi wanaonyesha dust, wanapigwa, wanauawa. Sasa inawasaidia aje? Si heri tuende turegister kama wapiga kura, then tuende tupige William Ruto risasi pale kwa ballot. Can you listen? Ndio uangalie sasa venye Gen Z wamestorm IEBC headquarters kwenda kuregister kama wapiga kura, then wanaarifiwa mpaka mwisho wa mwezi ndio registration ya kura itaanzishwa tena.
Kumekuwa na some culture that actually Nairobi County, if you want to run for a certain political seat, you cannot survive without goons. That goons actually are there to protect you. But upon unveilment ya 2010 constitution, it guaranteed protection to everyone. Askari ama polisi wako na responsibility ya kuchunga watu and even the politicians themselves. So coming to 2027, I think lately kumekuwa na some intensity in terms of goons deployment. I don't understand the trajectory that we are heading as a country and as a youth. But as my thinking, inaleta some sort of intimidation towards 2027 general election. Sababu, tell me why a sober person mwenye anajielewa kwa akili zake will wake up very early in the morning.
And go and line up to vote, where else anajua along the way goons wata intervene na wakuja wavuruge hiyo kitu. So it will create a lot of fear, but I'm telling you it might be the strategy against the rising of the Gen Zs. Sababu we know 2024 kulikuwa na the uprising of a certain generation. And that generation, I'm telling you, maybe the government might be trying to suppress by any means. And one of the means is to instill fear in them. Because we've come to note actually that actually the only place that we can make things right is through the ballot. But also, the other side, whom doesn't want change, will definitely look to counter our strategy, which we have made it out clear that actually, currently, our only, tuseme, the only thing that we have now is through the ballot. So tell me, now, the only thing that these people will have is to intimidate us in that ballot and through deployment of goons. So I think the only solution that we have is to gang up also as youth. Kama serikali imekosa kuchukua mkondo, so I think it is upon ourselves to take things into our own, because we have to fix this nation. We have to fix the mess that these people have created. And the only thing is the way we started in 2024. The race has not stopped yet. Even if they'll decide to deploy any types of goon, I think we will have to take actions into our hand and counter them and tell them actually that this is a nation where freedom is guaranteed, where things are actually guaranteed, that I shall do things without any fear. So tusifanye hii Kenya ikuwe kama Uganda ama Tanzania venye imefanyika. There is a way we will not unleash our strategy. But ikifikia hiyo time, I'm telling you, our goons wenye wanajaribu kuleta ilete tisho hapo, haitakuwa na any place.
Goons wameletwa na politicians. Politicians wamewatumia kama currency yao ya kuintimidate either opponents ama wapiga kura. So for them, they believe kwamba goons wanawapatianga leverage ku try and push their agenda. So the unfortunate thing is that when a politician akihire goon for a specific purpose, tuseme maybe kuna maybe an event or an election, the previous election that ilikuwa pale, or you want to intimidate an opponent, then once ukishamaliza kuwatumia, maybe umewapatia 1,000 ama 500, ukishamaliza kuwatumia, sasa it is not a monthly thing ati umewahire utakuwa unalipa salary, hao wanakujanga occasionally. So the moment umewaacha, hiyo pesa rahisi rahisi yenye umewazoesha haikuji. So since haikuji, what do they do? Wana resort to kuingia kwa crime. So hiyo crime ndio unapata tao sana sana watu huvurugwa, and that's where the problem comes in. So the bigger problem is that towards the general election ya 2027 tumeona characters zimeanza kutokea, and unfortunately ni kwamba wanasiasa wenye tuko nao sahi wako very reckless. Most of them wako very reckless, extremely reckless.
Then I want you to watch venye Gen Zs wameamua kuchomoka, wameelekea IEBC headquarters kwenda kuregister kama wapiga kura.
Mapambano, mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Senator.
Chuka yote bana.
Wherever they are watching us from, this is Chuka University, the only prophetic university in the world.
Underline.
We are very disheartened. Yes. We are very catastrophic. Yes. Because we came here at 6.
Yes.
Hata hatukufanya morning glory. Kufika hapa Ni maombi sana kao. Fika hapa hivi tunaambiwa turudi huko chini.
Hatukufanya maombi.
Tena kurudi huko chini wanatuambia ofisi ati hawa wako training.
Wako training vitu gani? Mimi niko na evidence, niko na kadi hapa.
Wako training vitu. So we are very angry because these people have been employed by our taxes. We pay taxes and we came here very early in the morning. And sisi kufika hapa tukawakosa, we are very angry. So we want to tell the president and the deputy president that your ofisi yenye iko nyuma yetu hapa hivi haifunguliwangi, iko na mattress.
Wanalala hiyo ni lodging by the way.
Mattress yenyewe inakaa uzi.
Hapa kuna lodging.
Sio
Lodging, that's a lodging.
Comrade power! Comrade power! Comrade Senator.
Senator. Sasa tuko around Sasa mko wangapi?
So
Tuko around 3K.
sasa We are around 3000 hapa. Na 2000 wameenda. Wameenda wakule kwa sababu several of us are fainted. Na turudi. Na turudi. Tuko na ngumu hapa. Tuko na kahawa, tutalala hapa. Tutalala hapa. Serikali isikie matakwa yetu. Sasa
Sababu yenu ya kutaka kuwa kadi ni gani?
The reason why we want to be kuwa kadi. SHA yenyewe is that now wamepoteza 50 billion.
Ni muongo. Asema ni muongo. Ruto, one term. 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 IEBC, one term. Wote waende. IEBC wote waende. Waende. Tuko na skills.
Look from outside the gate, watu wamejaa huko, unaingia mpaka huko, unaingia mpaka unapanda line, ndio hiyo.
County, the information I have is that the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and we'll be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university.
Comrade power! Comrade power! The comrade back to the university and
Kenyans, as we continue with Tuko Kadi, just know that hii paper haimaanishi uko kadi. In Kenya, we don't have anything like voters cards, only registering as a voter. So kama uko na hii paper but your details are not in the IEBC verification portal, wewe hauko kadi. So please go to verify.iebc.or.ke, input your ID number and your year of birth, and ensure that your details are in the IEBC voter verification portal. Hakuna mtu atakuitishia hii paper on election day. Nobody will ask you for it. They'll ask you for your ID number and your year of birth, and they'll check in the system. Nobody will ask you for this. Hold on to this though, because there are some instances of people going on election day and their details are not in the system. So this can be proof that enyewe you registered. But guys, go check, take a screenshot. Bila hiyo verification hauko.
Hey, umeona guys? Na nilikuambia tena, unajua saizi ni mambo tu ya kuwaelimisha mambo ya kura. Unajua saizi huwezi niambia one term na una kura. Sasa cha maana ni kwenda kuchukua kura. Sasa ukweli wa mambo, kuna kitu inakuja. Kuna kitu inakuja tena, kuna game plan inakuja ya Kasongo. Kasongo anapanga kama umeregister kama mpiga kura upande wa for example Nairobi County ama Machakos ama hata Busia. Unaona? Sasa wakati unaenda kupiga kura, umeregister kama mpiga kura Busia County, unaenda ile polling station, unajua uliregister kura, ukifika pale unaambiwa wewe unafaa kupiga kura Machakos. Unaona guys, wewe unafaa kupiga kura Kisii ama Eldoret, Uasin Gishu County. Hiyo ndo game plan ya Kasongo pia imeanza kuja tu polepole. Sasa hutakuwa na fare ya kufika Machakos, hautakuwa na fare ya kufika Kisii, hautakuwa na fare ya kufika Uasin Gishu County. Hiyo ndio game plan ya Kasongo. Option itakuwa pale ni kwenda nyumbani, na itaonekana kwamba turnout ya wapiga kura ilikuwa chini kabisa. Moments amekuja kurealize ya kwamba hawa vijana wameanza kuonyesha turnout. Turnout iko juu ya kuregister kama wapiga kura. Sasa hiyo ndio game watafanya, lakini make sure wakati unaenda kuregister Kama mpiga kura, ensure una screenshot, unachukua ka clip pale ili kuwe kama evidence. Sasa wakati unaenda kupiga kura, unajua uko na kila kitu. Una save. Unaona guys? Sasa sio kuzuri. Unajua tuna deal na mtu kichwa ngumu. Sasa lazima pia tuwe vichwa ngumu. Ndio maana jamaa alikuwa anataka kwenda kuzima TikTok. Juu wanajua hawa majamaa movement iko pale ambayo itakuja kumzima come 2027. Hapo ndio vijana wanafanyia communication yao na pale X. Ni kubaya bwana. Your thoughts kwenye comment section. Siku njema. Bye bye.